Habari za wakati huu mwananchi, kwema? Yes, mwezi mwingine na mwananchi, jukumu lako ni kuendelea kuishabikia na kusapoti klabu yako kwa 100% kama sio zaidi ya hapo 100. Nazungumza na meneja habari na mawasiliano ALLY KAMWE kuelekea mchezo wetu dhidi ya Namungo Football Club pale Ruangwa Lindi, lakini kuna mengi ya mwezi huu ya kuyajadili, ya kuzungumza, lakini pia ya kukupa taarifa wewe mwananchi. Meneja habari na mawasiliano, mambo vipi ndugu yangu?
Hapo uliposema kuna mengi ya kuyajadili, moyo wangu umetatarika hivyo. Unajua mimi unajua friji langu bovu, kwa hiyo ukiwa unazungumza mengi ya kujadili, naweza nikajadili mengi vile vile. Si unanielewa?
Nakuelewa, huko kutatarika ndio sijakuelewa.
Moyo wangu unatatarika, yani unakuwa kama unafuka moto hivi, yani hautulii. Kwa hiyo ukiwa kuna mengi ya kujadili, mimi naweza nikajadili mengi hapa. Alafu mambo yakawa mengi vile vile. Kwa hiyo tubakie kwenye machache.
Sasa nimeanza Sasa nimeanza kukuelewa.
We bado sana. Umepunguza nywele ndio maana. Jua henga walisema akili ni Umezipunguza.
Ni nywele.
Yaani umenyoa kama mtoto anayejiunga kinda. Unajua ni njuka wa form 1.
Ndo tunaanza.
Ndio umeanza maandalizi ya ndoa. Hii ndo one of the challenge ya kuoa ndo hii. Mwanamke anataka yani wewe uwe kama anachotaka yeye. Yani sasa hapo kasha mimi nywele yako siipendi pendi, umeenda umenyoa. Kuna siku atakwambia mimi sipendi, yani ukakaa tu na ule hali pale kazini, mara mzee umehama timu.
Kupunguza.
Mara umenipunguza tu hatuelewi. Mara ile wile bwana, mimi kwanza marafiki zako wengi wembamba wembamba, mimi sikapendi kale kawile. Mara unampunguza wile, unashangaa mara hautualiki kula. Unajua wanawake wana nguvu yao, usipokuwa imara. Wanawake wana nguvu yao wakiitumia vizuri, na wewe usipokuwa imara, shaka unayumba kweli kweli. Na wewe ndoa yako ujue wewe
Na hajapenda, umeandika kwamba umenikaribisha kwamba karibu kwenye matatizo.
Hajapenda mkeo.
Hajapenda kabisa.
Mwambie huu ni mwanzo. Mwambie huu ni mwanzo wa kumuelewa shemeji yake. Mimi nimenyoa kama rula. Unajua mimi si kakako. Nikiona unaingia kwenye matatizo, jukumu langu la kwanza ni kujiandaa na ushauri. Mimi nitakushauri sana wewe. Nitakushauri sana. Unajua wewe ni kijana mdogo. Umeenda kuoa binti mdogo. Kwa hiyo maana yake ni kandoa kadogodogo ambako mmekatenga, ambao sisi wakubwa wetu kalinde kale kandoa kadogodogo. Kwa hiyo kama lile neno matatizo limemkwaza, basi ajiandae. Hii Yanga TV itakava harusi ya Alwatan yote. Kwa wote mnaoangalia ambao mnajua mlitambulishwa kwangu, mwezi wa 5 ndo ndoa. Hamna siri tena hapa.
Na hichi kipande hakitaenda hewani.
Wile anakipeleka. Wile hichi kipande kiende. Kwa hiyo bwana wewe jambo lako mwezi wa 5, wananchi, namba ya michango itapita chini hapa. Tunaomba michango pia. Namba ya michango inapita chini hapa. Tuma mchango kwa Alwatan tumuozeshe. Kijana wa Yanga anatakiwa aoe kiyanga Yanga. Harusi iwe kubwa. Nchi itetemeke. Unaelewa bwana? Tuna orodha ya wasanii. Unajua harusi yako ni kama event. Sio tu harusi, inatakiwa wako wajue binti yao kaolewa na mtu kweli kweli. Hata Tunafanya press conference kwanza kutangaza siku ya harusi.
Press ipo press.
Tutakuwa na activation wiki nzima. Kama unavyokimbia mtaani kwenye kwenda kwenye mechi, tutakimbia pia mtaani kujenga hamasa ya ndoa. Tutajenga pia hamasa vizuri na wasanii wote wa Yanga watakuja kuperform. Yaani pale ukumbini siku moja, sababu wewe una ndugu wanatoka mikoani. Kwa hiyo siku moja kabla wanakuja kuperform pale. Kuja kuperform, kulala kuamkia siku ya ndoa. Kwa hiyo harusi yako itakuwa nzuri mashallah.
Inshallah.
Inshallah. Lete msaada.
Na
Ile hichi kipande ukikate utengenezee peke yake. ALLY KAMWE akijadili ndoa ya Alwatan. Hii ni content inajitegemea Aisha. Na nataka nifungue pia series. Kwa naongea leo na Sakina, tengeneze podcast ambayo itahusisha maisha ya Alwatan kabla ya ndoa. Ambayo mimi nitakuwa nazungumza sana na mashemeji zangu. Nitakuwa nawaalika mmoja mmoja. Wewe uko Mbeya njoo, namtumia nauli. Njoo uelezee maisha ya Alwatan before marriage. Ni mtu wa namna gani Alwatan?
Hii kwa lengo gani? Kwa lengo gani?
Lengo tupate content, sisi tunataka views kaka. Sisi tupo kwa ajili ya views.
Namungo Football Club tuliwafunga dakika za jioni. Mudathir Yahya alichomoa chini gari yake akapiga simu. Bila shaka tunakwenda kwenye mchezo mwingine mgumu ambao utakuwa nyumbani kwao. Tunakwenda kwa tahadhari kiasi gani, lakini timu ina hali gani kuelekea mchezo huo?
Utakuwa mchezo mgumu sana Alwatan. Mchezo mgumu kwa sababu Namungo sio timu ya kuchukulia poa, wana mwalimu mzoefu ameshapita pia kwetu, na hiyo challenge tunaipata. Mechi ya kwanza walikuwa na Cedric Kaze, ameshapita kwetu. Safari hii wanaye pia Mwinyi Zahera ameshapita kwetu. Kwa hiyo kwa namna fulani wanafahamu vizuri Yanga iko kwenye maandalizi ya mechi za away inafananaje. Lakini pia wana wachezaji wazuri wenye uzoefu. Wanaye pale Erasto Nyoni ambaye alikuwa kikwazo kikubwa sisi kwenye mchezo wa kwanza. Wanao kina Jacob Masawe, midfielder wenye uzoefu sana. Wanao vijana pia wengine ambao ni wazuri kina Pius Biswita, wanaye Hamed Ibrahim Koko nafikiri yule, yes, kijana mzuri sana yule. Wanaye pia kina Hassan Kibayo. Wana timu fulani hivi nzuri ambayo hautakiwi kuichukulia poa. Na ndio maana sisi tumejiandaa vizuri, tumekuwa na maandalizi mazuri mpaka leo tunakuwa na training ya mwisho pale Avic Town. Lengo ni kuhakikisha tunaandaa timu vizuri na tukapate matokeo mazuri. Kulikuwa na changamoto kidogo hapa, lazima tuseme, ya safari, kwa sababu njia unajua zilikuwa ziko mbili, yes. Kwenda na basi au kwenda na ndege. Ndege kidogo ikawa changamoto, lakini tuchukue nafasi hii kutoa pongezi za dhati sana kwa viongozi wetu, kuanzia Engineer Hersi Said, mpambana sana kuhakikisha timu kesho inasafiri na ndege kuelekea Ruangwa. Lakini tutafika Ruangwa moja kwa moja. Tutaondoka hapa asubuhi na ndege maalum za kukodi, tutashukia Nachingwea. Tukishuka Nachingwea tutakuwa kuna usafiri wa basi ambao pale ni kilomita kama 35 hivi. Ni sawa sawa ukitoka hapa Jangwani ukiwa unaelekea Avic Town. Kwa hiyo sio mwendo mrefu sana kwa watu ambao wamezoea kusafiri na magari. Kwa hiyo ni kilomita kama 35. Kwa hiyo tunaamini haitakuwa ruti ndefu sana ya kuchosha wachezaji. Safiri hapa na ndege, watafika pale, wataondoka pale, watafika hotelini, watapata muda wa kupumzika, muda wa kula mchana na jioni muda wa mechi watakwenda kutrain pale Majaliwa Stadium kwa ajili ya kujiandaa vizuri. Tutaondoka hapa na kikosi cha wachezaji 20. Na mwalimu amechagua idadi hii kwa sababu tukirudi tu kule tuna mechi nyingine hapa dhidi ya EF. Kwa lazima tuhakikishe hawa ambao hawatakuwa kwenye program ya mechi hii watabakia hapa kwa ajili ya maandalizi ya mchezo unaofuatia. Kwa hiyo tumejiandaa vizuri Alwatan, na tunajua utakuwa mchezo mgumu, lakini sisi ndio wagumu wenyewe ambao tunapenda kazi ngumu. Kwa hiyo inshallah, kwa support kubwa mashabiki wetu, tuna nafasi ya kupata matokeo mazuri na kukatiza kabisa ndoto na matumaini ya watu wengine wote ambao wanaamini wanaweza kuchukua ubingwa msimu huu.
Master Gamondi anasemaje? Vikao vyenu huwa haviishi, simu zenu wewe na Gamondi mnapigiana sana simu wale.
Nipiga pigia sana kwa sababu Gamondi ni mtu ambaye anadili na details ndogo ndogo. Anataka kusikia kila kitu, anataka kusikia Yanga inazungumziwaje kwenda kwenye hii mechi ya Namungo. Lakini pia ananishauri direction gani pia sisi tuiendee kwenye mechi fulani. Ananishauri pia fuatilia wapinzani wanazungumziaje timu yetu kwenda kwenye hii mechi. Kwa hiyo kuna vitu pia na mimi najifunza kutoka kwa Master Gamondi going kwenye mechi husika. Kwa hiyo tumewasiliana na yeye jana, nafikiri alinigia program ambayo yuko nayo, akaniambia hii michezo minne ambayo inakuja mbele, mipango yake ya kuweza kuhakikisha anachukua point 12. Nimeona ni mtu ambaye ana vision nzuri na tukishirikiana naye vizuri sisi viongozi, wachezaji wakampa ushirikiano, mashabiki pia wakampa ushirikiano, tuna nafasi ya kufanya makubwa sana msimu huu.
Nimeona magrupu kadhaa yanaandaa safari, Yanga on Fire, Yanga sijui Friends Forever, Unbeaten, Yanga WhatsApp makao makuu, magrupu mengi sana na matawi yanaandaa safari hii.
Unbeaten.
Ulikuwa ukizungumza na wananchi wanaoandaa safari zao hawa Yanga on Fire, Yanga Friends Forever, Unbeaten na magrupu mengine. Ulikuwa ukiwapa taarifa kwamba wakae wasafiri kwa umakini, njia haziko sawa kidogo.
Yes. Unajua mchezo wa Namungo na Kagera Sugar haukurushwa moja kwa moja na Azam TV, na sababu kubwa ni timu ya matangazo ilikuwa inakwenda kule ilikwama njiani kwa sababu njia ile ilikuwa imeharibika kutokana na maji mengi ambayo yalikuwa yanapita eneo lile. Kulikuwa kuna mvua kule, kwa hiyo maji yakaweza kuharibu sehemu ya barabara. Kwa hiyo taarifa nilizopata tayari pameshatengenezwa na panapitika sasa hivi, lakini pia ziko njia nyingine, kwa mfano njia hiyo ya kupitia Masasi Nachingwea unaingia Ruangwa. Kwa hiyo nikasema msingi wa hii klabu inaitwa Yanga, msingi wake ni mashabiki wetu. Kwa hiyo sisi kama viongozi wakati wote lazima tuhakikishe usalama wa mashabiki wetu wanapokuja viwanjani Mara nyingi unajua matawi haya na mashabiki wetu wanasafiri usiku. Kwa hiyo hii hali ya mvua ambayo imepiga kule imeweza kuleta changamoto kwenye njia. Kwa hiyo usalama zaidi ni wao kuwa makini barabarani, kuendesha wakizingatia tahadhari zote ambazo zinaelekezwa kwa madereva na abiria pia kuwa watulivu, kwa sababu wao wakifika kwa wingi wao tukaenda kujaa pale Majaliwa Stadium, hamasa ile itakwenda kuwapa chachu wachezaji ya kupambana na kupata matokeo mazuri. Kwa hiyo niwakaribishe sana mashabiki wa Young Africans, sisi viongozi tunawapenda sana na ndio maana usalama wenu ni kipaumbele chetu. Karibuni sana Ruangwa, lakini endesheni kwa kufata taratibu za barabarani, tuzingatie usalama wenu, zingatie pia madereva hawa, msiwape pressure kubwa sana wakapokuwa wanaendesha. Safari kama itakuwa ni usiku, basi tuwe makini. Njia ile ambayo iliripotiwa kwa mujibu wa taarifa sasa hivi inapitika, lakini njia nyingine ambayo inapitika na baadhi ya watu wameshaanza kwenda ni hiyo njia ya kupitia Masasi Nachingwea, alafu unaingia Ruangwa. Najua mnaipenda sana Young Africans na hamwezi kukaa nyumbani Yanga yenu ikicheza. Kwa hiyo karibuni sana, lakini usalama wenu ni kipaumbele chetu. Tunatamani mfike salama tuweze kushangilia timu yetu kwa pamoja.
Ali, nakushukuru. Jana nilikuwa nikizungumza na Priva bwana, akaniambia Yanga ndo timu inatupa raha sisi. Na mtu yoyote akitaka raha anakuja Yanga. Kwa tunazungumza mijadala, mtu anaweza akatoka Morogoro kaja Jangwani akapata raha, anaweza akatoka Mbagala kaja Jangwani akapata raha. Tukawa tunasema Chamazi ni daa sio daa kwa watu. Mtu akitoka Chamazi anaweza akaja Jangwani kupata raha. Chamazi ni daa sio daa.
Chamazi ni Dar es Salaam. Unajua kule wilaya ile ya Dar es Salaam inaishia pale Kongowe pale. Kwenda kule inakuwa ni pwani.
Pwani.
Huku Chamazi huku ni Dar es Salaam, lakini kule ni nje ya mji. Kule ni nje ya mji.
Kwa mtu anaweza akatoka Chamazi
Akatoka nje ya mji akaja mjini. Kutoka nje ya mji unakuja mjini. Hiyo ni vitu vya kawaida kabisa. Hata kule unaweza yes, ukitaka kufanya kupata nguo za sikukuu, unakuja hapa Kariakoo unapata nguo za sikukuu na unazo Chamazi.
fursa.
Unataka kusemaje kwenye Ruata?
Nilikuwa nasikia kuna mtu yupo Chamazi anataka kuja Dar, anataka kuja Jangwani.
Mwelekeze, mwambie kama ni njia ya usafiri wa umma nauli ni shilingi 400 nafikiri. Pana daladala unakuja mjini. Kama ana gari lake basi mwelekeze sheli, mafuta ni 3000 sio 100 na ngapi, mweke mafuta aje huku, usimnyime mtu fursa Ruata. Kama mtu anataka kuja mjini mwelekeze njia za kupita aje, hakuna shida.
Akija huku apige picha aposti, hamna kufuta, maana kule mtu anaweza kupiga picha anafuta zote bwana za huku tulikopo huku sio mjini sijui nini anafuta huku.
Sasa hiyo ndio zamani mtu mmoja aliimba, damu mmoja aliimba taarabu ile, choko choko mchokoe pweza, mimi hutaniweza she, unanichokonoa sana.
Weza.
Yani nimekuona muda mrefu umeanza sijui sio mjini, umeanza sijui nauli, mara sijui kufuta posti.
Lakini mimi nakwambia tu.
Choko choko kijana mchokoe pweza. Mwanadamu hutaniweza.
Ila hizo umezisikia hizo?
Zipi hizo?
Hizo za kufuta futa posti hizo, mtu akitoka huku anafuta posti anakuja huku
Mimi sijaona mtu kafuta posti.
kafuta posti kwa sababu alikuwa sio mjini, anataka kuja mjini, mambo ya mjini huko ndo anataka aanze kuyaposti sasa.
Hapana, mimi sijasikia hizo taarifa na sijafuatilia. Mimi niko nje mitandao kidogo niko nje kidogo mitandao, sijafuatilia sana mitandao hivi karibuni. Lakini nitaanza sasa kufuatilia nione nani.
Anza bwana kufuatilia.
Kule marafiki zangu wengi wapo kule.
Chamazi.
Yupo kule Hashim Ibwe, yupo kule Zaka za kazi. Wenda ni wao bwana wanataka kuja mjini, kwa hiyo niwapigie. Wanataka kuja mjini Zaka? Ja mjini njoo, mwelekeze njia. Hataki kuteseka, mimi nipo. Zaka usiteseke bwana. Nipo kijana wako.
Bila shaka umemsikia meneja habari na mawasiliano ALLY Kamwe, na sina lingine la ziada la kuongezea hapo, kwa kuwa unafahamu mwananchi, ili uendelee kupata habari njema, interviews kali, lakini pia habari sahihi za klabu yako, wapaswa kusubscribe hapa.